Ilianza kama hadithi, sasa hivi kila mtu anaenjoy kwa yale mazuri ambayo Jacqueline WOLPER ameamua kutusababishia. Ninazo stori nyingi sana leo, lakini Harmonize pia kidogo ameamua kutia ya kwake. Naweza nikasema kama ametibua fulani hivi, moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kukiona sasa hivi. Naikumbuka mpaka kesho, moja kati ya ngoma ambayo ilitibua kidogo mtandao wa kijamii pale ambapo jamii iligundua kama mtu mzima Konde Boy kamuimbia kipenzi chake Jacqueline WOLPER, ex wake, ambaye kiukweli kutokana na maelezo ambayo yatoa mwenyewe Harmonize tuliona kwamba jamaa alikuwa amempenda sana bidada. So kwa sababu alikuwa amempenda ile kindakindaki, basi hata pale ambapo penzi lake na bibie Kajala Masanja pale nyuma, alifunguka pia kwamba anatamani pia jamii imwambie kati ya WOLPER pamoja na Kajala ni yupi ambaye wanatamani kuona anarudiana naye. So wapo ambao walimpiga shit, lakini wapo ambao walimuunga hoja. Bwana, nao mengi sana leo, lakini pia nafurahi kuona umesubscribe kupitia TV yako pendwa Gospel Unlocked, lakini pia umeturn on notification kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata haya mazuri kutoka hapa kwetu. Sisahau pia huaga tuna comment hapo chini, tunayo sehemu ya kutia chochote ambacho unacho kichwani kwako hapo chini, and then tunakifanyia kazi na inakuwa fresh sana. So mtu mzima Hamu ameandika maya kwake hapo chini, lakini kubwa ni kwamba WOLPER, moja kati ya wanawake ambao walikuwa wanatamani kupata watoto, sasa hivi yeye ameingia kwenye listi ya kina mama na mwanaye yuko hai na anaendelea vizuri. Alikuwa kimya kidogo tangu amepata ujauzito. Nafikiri pia hii inachangiwa na mambo mengi ambayo yanaendelea ya kijamii, ukijumlisha pia jamii yetu sasa hivi tumekuwa hatuaminiani bwana. Unaweza ukatangaza jambo lako alafu likaharibika, zile picha picha za ujauzito na nini, so aliamua kukausha na imewashangaza watu wengi sana. Wema Sepetu pia ni mmoja kati ya wanawake ambao tunafahamu kwamba wanatamani kupata watoto. So yeye pia alifunguka jinsi ambavyo aliguswa na jinsi ambavyo alisikitishwa na WOLPER kutokutaka kumshirikisha kwenye swala lake la ujauzito, lakini yote kwa yote akampa hongera. So Hamo ameandika kwamba anampa pongezi nyingi sana bibia Jacqueline WOLPER, lakini pia amesema kwamba anafahamu kama ilikuwa ni dream yake ya muda mrefu kupata mtoto. So congratulations nyingi sana ziende kwa Jacqueline WOLPER, lakini pia sisi kama Gospel Unlocked pia ya kwetu ni hayo, tunampongeza sana bidada Jacqueline WOLPER kwa kupata mtoto wa kiume. Lakini pia Rich Mitindo Mani ambaye amejitokeza na kuonyesha pia ulijali wake kwa bidada Jacqueline WOLPER. Pia mimi najua unakumbuka kama WOLPER ameifunguka kwamba mwanaume ambaye atajitokeza na akampa ujauzito atampa zawadi kipindi fulani hivi. So sijui kwa bwana Rich Mitindo aligusa engo gani, tumuulize mpaka amefanikisha kumpa bidada Jacqueline WOLPER ujauzito ambao umemfuta kimasomaso kutoka kwenye ile list. So tuendelee kusubiri kwa sababu ya Mungu mengi. Pia bidada Wema Sepetu anaamini kupitia WOLPER kwamba wakati wa Mungu ukifika ndo sahihi. So aendelee kusubiri, kama siku ikifika basi atapata wa kwake. So cha msingi ni yeye kutokukata tamaa. Sasa hivi Hamo alichokiandika, ameandika ni amempa pongezi na amesema kwamba yeye anafahamu WOLPER ilikuwa ni dream yake, na kama unavyojua wamewahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo Harmonize anaelewa kwamba WOLPER alikuwa anamwambia kwamba dream yake ni yeye siku moja kuja kupata ujauzito. Hicho ndio kitu ambacho pia bidada WOLPER alikuwa anakitamani na alikuwa anatamani kuja kuwa na mtoto. So Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ya kwake ya moyoni, na amesema pia anajua ilikuwa ni dream ya bidada kuja kuwa mama bwana. So kina dada wote ambao mnatamani kuja kuwa wajawazito na mimba zimekuwa shida, basi msiache kusubiri, kwa sababu wakati ukifika mtapata kile cha kwenu ambacho mnastahili. Cha msingi ni nyinyi kujitunza tu, lakini pia mkumbuke mnatakiwa kufunga harusi ili mradi muweze kuenjoy zaidi mema ya nchi, kwa sababu the way ambavyo mnafanya kutamani watoto alafu hamjafunga hata harusi na kwa impendezi Mwenyezi Mungu. Mimi naamini tunayo mambo mengi ya kufanya. Baraka zingine mnajizuia wenyewe kwa sababu utukutu pia ni kama unakuwa mwingi hivi. So dropisha comment yako hapo chini kupitia ukurasa wa Instagram zetu, lakini pia YouTube channel. Tutajuzana mengine kibao ambayo yanaendelea kupitia social networks zetu zote na platform za Gospel Unlocked ambazo unaweza ukaicheki Gospel Unlocked hapo na ukaipata. So ukinitumia hizo hapo chini nitazifanyia kazi. Nimeona nyingi sana ambazo nimetumiwa na nimezifanyia kazi. So hakikisha wewe pia unadropisha ya kwako, halafu Gospel Unlocked pia tunaishi nalo. Mimi naamini kesho ndio ile siku ambayo umeisubiri kwa hamu, afu Mwenyezi Mungu anatia tiki, au vipi?